Vivumishi vya viulizi, kisha tuende kwa vile vya idadi. Kiroboto. Tunaanza tumia kiulizi kifaacho kukamilisha maswali yafuatayo. Kiroboto alipatikana wapi au lini? Vizuri. Mbirimbi iliyotundwa itaiva lini? Kulima sesa na matuta hupatikana wapi? Waashi wale wanaishi kwa nani? Utatutembelea wakati gani au wakati upi? Ni sawa. Fa. Mtoto alitaka majina yapi? Majina gani? Majina mangapi? Mnajimu alitabiri habari zipi? Au habari gani? Au habari ipi? Hata anaweza kutabiri vipi? Habari vipi? Rangi ya manjano hupatikana wapi kwa wingi? Gundi itakayopatikana itapelekwa wapi? Itapelekwa kwa nani? Vizuri, kwa nani? Je, Koki amewasili? Mtoni mupi mna mamba wengi? Mupi mna si ni mpi? Mpi, mpi, mupi. Mpi, mpi, mpi. Haya. Mbona ulienda kumwona au kwa nini ulienda kumwona? Je, ulienda kumwona? Lini ulienda kumwona? Je, mwanafunzi yupi aliyekaramisha wengine? Nini ni samani si nini? Ni mwanafunzi yupi aliyekaramisha wengine? Mbona wanitania hivyo? Kwa nini wanitania hivyo? Swali la pili, tumia kiulizi ngapi kujaza nafasi zilizoachwa wazi. Umesoma vitabu vingapi vya hadithi? Walimu waliohudhuria warsha walikuwa wangapi? Ni funguo ngapi mtakazotaka kesho asubuhi? Mahali pangapi pamekaliwa na wanafunzi? Mataifa yaliyohudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa yalikuwa mangapi? Marubani waliofuzu kutoka chuo hiki walikuwa wangapi? Ni magazeti mangapi mliyoyasoma? Wanafunzi watapewa baskeli ngapi? Vyuo vingapi vilivyofunguliwa nchini? Njia zilizokarabatiwa ni ngapi? Vivumishi vya idadi. Tuko pamoja? Tumia kivumishi kilicho kwenye mabano kukamilisha sentensi ifuatavyo. Ipasavyo, walitupa mahindi machache. Kuku sita watauzwa kesho. Kuku sita watauzwa kesho. Walituletea habari nyingi. Ni matatu chache ambazo hazina vidhibiti mwendo. Nitakuletea vitabu vinane. Walichuma machungwa manne.